Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, sisi leo bwana tumeamua kuwa wafukunyuku na tukaamua bwana katika hii taarifa ambayo tumetoka kuwaletea ya Tanasha Donna Oketch kwamba bwana ana ujauzito, tukasema wacha tutafute pia na uthibitisho.
Mm. Sawa. Sawa sawa.
Kuna page hapa moja bwana tumeweza kuipata na wao pia wameweza kuzungumzia hilo swala la Tanasha Donna Oketch kuwa na ujauzito.
Ndio.
Sisi binafsi tulilipata katika engo zetu ambazo tunazijua, lakini pia hata kumbe Instagram kuna baadhi ya watu tayari wanazo.
Sawa. Wanafuatilia mambo kwa kina zaidi na yani unajua kwamba una mashabiki wanakufa, kwa nini hapa haonekani? Kwa wanaanza kufuatilia, kwa nini?
Mtu anaanza kufuatilia.
Anaumwa, labda tupe taifa yake basi, hata kama ni michango tuchange. Kwa mtu anakuta, yani ukiona hivyo usisi labda mimi watu ni wambea, hapana, wanakupenda. Yani kwamba wanataka kujua huyu ni ndugu yetu, tulikuwa tunafurahia kuona na posti anafanya nini, sasa leo hii haonekani, nini kimetokea?
Haonekani. Nini kimetokea?
Kwa hiyo watu wasema kwamba nyinyi ni wambea, hamna, tunampenda. Hatutaki kusikia kwamba Tanasha bana kumbe anaumwa, hamna. Tunataka kama anaumwa, kama michango itahusika ihusike.
Ihusike.
Kama namna moja, yani chochote kikitokea sisi pia tufanye tuweze kuambia Watanzania bana, Watanzania na watu wa Kenya, Uganda, Tanasha Donna Oketch bana kwenye situation hii.
Lakini sasa hivi yuko katika jambo la heri.
La heri la kumshukuru Mwenyezi Mungu na kusema kwamba hongera sana, tumeagizwa hivyo, tujaze ulimwengu.
Au hapo wanasema kwamba haya jamani, Nasibu Suni anapata mdogo wake bidada, nasikia ana mimba kubwa tu, na ndio maana kapotea kwenye mitandao ya kijamii, kwenye social media, na hiyo mimba kapewa na msanii wa Nigeria, ila sio OMAHLAY. Anaenda zake kujifungua Europe. Yaani huyu ndo ameenda mbali zaidi
Huyu hapa ndo ana taarifa za ndani kabisa. Yaani huyu hapa kapigiwa simu ya moja kwa moja ya kujifungulia.
hadi sehemu ya
Yaani kapigiwa, hizi ndio simu za ndani. Simu imepigwa kutoka kwa Tanasha Donna Oketch mle ndani, kwamba sikia taarifa iliyopo ni hivi, huyu anaenda kujifungulia Europe.
makao makuu.
Ni kwa
Labda sasa wabadilishe, akisikia okay, wameshajua naenda kufungua, naenda kujifungua, nabadilisha, naenda kufungua, naenda kujifungulia hata K Turuki huko.
kujifungulia. Lakini pia itakuwa ni Europe huko huko bado.
Bado ni Europe eti.
Kwa hiyo nataka atafute aje hata Kenya, abaki huko kule pale pale Kenya.
Kwa ni nchi tu, abaki Kenya. Anasema ila huyu na Hamisa Mobetto wamejua kumove on na kumpa stress Diamond Platnumz. Na sio Mama T, vifaa imara. Okay, naona matangazo hapa.
Okay.
So huyu hapa anasema walio move on ni Hamisa na Tanasha tu ndo wanaompa stress Diamond, ila sio Mama T.
Tanasha Donna Oketch. Lakini hata Matisi naye yuko kivyake kabisa.
Mashabiki hawa.
Ya, mashabiki ambao kidogo ni wapinzani wa Zari.
Yes, unajua yani mtu anayemkubali Tanasha anamkubali Hamisa, ila Zari
Na Hamisa. Sawa. Anamweka pembeni. Kwa naona gani kama vile ni mtu ambaye bado yeye yani anang'ang'ania kuwa na Diamond. Lakini yu ndo yeye ndo ameona, naweza kusema kwamba Zari kawahi kumove haraka sana kwa sababu ndo
anasema sasa watu wanasema eti ana maovu, lakini yani ni bado kama anamfuatilia Diamond. Yani kwamba kitu ambacho Diamond anakifanya muda si mrefu nashangana na
anakifanya Zari anajibu au anafanya nini, naye yani anaonyesha kwamba mimi bado namwangalia huyu kwa sababu hata zile yeye Zari yeye anakuambia kwamba miaka mingapi toka 2018, miaka si miaka mitano yote nishaachana mwanaume, bado mnaniambia mimi sija move miaka mitano.
yani namuangalia yule.
Na anakuambia miaka yote mitano ukimwonaga Zari na Diamond msikia labda kuna mizagamuo pale, Zari anakuambia ashakaza, hataki maelezo. Yaani tushaachana, yani siwezi. Kwa lakini japo tunaonaga ma video mengine Zari amejilegeza kumbe, lakini kwenye mizagamuo Diamond anapelea, analiaga mno mpaka Zari akamwambia siwezi.
Yani Zari anakuja anaishi na Diamond kule, wanakaa mle ndani takriban hata wiki, lakini kila mmoja ana chumba chake.
Chumba chake.
Kumbe salamu isikia anasema yo wamekunywa supu, kumbe ni kutafuta tu trending.
Hamna chochote, wanatafuta tu, wanaongelea tunaona Diamond ananukia supu asubuhi. Inaonekana jana shughuli ilikuwa ni pevu, kumbe hamna. Mwamba amekesha anabembeleza analia. Kwa Zari unaambiwa licha kuwa wapo karibu sana Diamond, lakini kwenye swala la mizagamuo Zari ashamkatalia mwamba.
Lakini wewe si ndio hivi, ni wewe ni nani aliyesemaga kwamba hivi sasa hivi Zari kashatoka kwenye utaipu, yani kwenye zile type za Diamond,
Hamna, sio mimi.
sio wewe?
Nataka wanichome timu Zari wanishambulie.
Basi kuna mtu alishagawahi kusema hivyo kwamba yani Zari sasa hivi yani hamshawishi kwa hata kutofanya mapenzi ni kwamba Diamond yeye ndo hataki yani.
Sawa? Diamond tena. Ni kawaida. Diamond hataki.
Kwa sababu Diamond anaona kabisa Zari huyu sasa hivi Amesha yani aina yangu ya wanawake nawataka sio kama Zari alivyo.
Mnene. Wewe unaona alikuwa hata Zari kipindi alikuwa na Diamond.
Sawa?
Kimbamba.
Alikuwa bado ni kimwili fulani kidogo.
Sasa kipindi amekuja si ndo pale hivi ambapo hadi Mange Kimambi amesema, amekuja amevaa nguo nyeusi.
Ili unene usionekane.
Unajua nguo nyeusi inaficha unene.
Kama Yule Mange.
Anaulizwa, hiyo mbona bado nilikuwa ndani?
Nilikuwa si unajua karantini. Namwambia Mama Dangote, mbona umenenepa hivyo? Hii jamani umenenepa. Si unajua mama ni kula tu ndani.
Ana alikuwa ameshajikubali.
Alikuwa amenenepa sana. Watu wakaanza kuchukua mkono wake na mapaja ya Mange Kimambi mawili wanaunganisha. Kwa hiyo manake walikuwa wanamchukulia kama vile mwanamke fulani ambaye kanenepa kupitiliza.
Ila alikuwa ameenda bwana.
Alikuwa of course alikuwa amenenepa. Maisha tunajua, yeye mwenyewe akajishtukia aliporudi South Africa mazoezi ya kutosha.
Akaona mazoezi yanamchelewesha.
Kwa hiyo manake alijisikia vibaya kuambiwa amenenepa, lakini wanawake wa Kitanzania akinenepa ndio wana maisha mazuri. Yaani wanajisikia sio anatunzwa, lakini
Anasema Zari hakujisikia vibaya kuambiwa amenenepa. Yaani alikuwa anatukanwa kwa ule unene wake.
Kwa unene wake. Ndio maana kubwa, si mara mashavu amekuaje, si mara nini.
Mkono ule ukizumiwa Kwa hiyo yani alikuwa anadhihakiwa.
Akaona kwamba amependeza, angebaki pale pale.
Lakini angeambiwa Zari amenenepa ampendeza. Angekaa. Kwa sababu hata Wema Sepetu kipindi amekuwa mnene sana, watu walikuwa wanasema ameshakuwa bibi, ameshakuwa nani.
Shakuwa mnene mwili
Alipojipunguza, mimi ndo hapa, bora angebaki kule.
si kama nini.
Kwa Tanzania pia hawaeleweki.
Hawaelewekagi umesimamia wapi yani.
Wanakupoteza wale.
Yaani unahangaika. Tena ukishakona hapo unasema tena ninenepe. Wema Sepetu unaambiwa nenepa bana hata kidogo, si unahangaika kweli, unapelekwa na maneno ya watu. Kwa hiyo mwanadada Tanasha Donna Oketch kama kamove kweli, unaona mpaka kafikia msanii wa Nigeria lakini sio OMAHLAY.
Kamove on.
Wana Davido. Inawezekana akawa ni msanii kwa sababu ni msanii wa Nigeria lakini sio OMAHLAY.
Dada. Aishaonekana kali karibu na Davido.
Hizo zake ni za ndani, ukuta silisili sana mwa kwamba mimi bana sitaki
Labda li Banet.
au bana boy gangala gangala Diamond mpaka akachanganyikiwa yani
Yani hapo Diamond hatakubali.
Yani utakuwa ni beef moja zito. Kwanza taanza na Harmonize ambaye ni mshikaji wake. Mshikaji wake na Burna Boy, anasema wewe dogo nianze naye kwanza hapa hapa nyumbani alafu tujue tunamalizaje na Burna Boy. Kwa hiyo manake ni issue ambayo of course sisi acha tusubiri. Kama wanasemaga siku zote lisemwalo lipo na kama lipo basi linakuja.
Kweli. Kweli.
Tanasha Donna Oketch kama atakuwa labda watu wanamsingizia basi ataposti full, ataposti picha ambazo zitakuwa ni full.
Atapost ya.
Tunachotaka sisi ni full, sio posti shingo utaambia hi guys. Sisi tunajua hamna. Tunataka tumbo mama. Kwa kama ni tumbo utaposti safi.
Safi.